Wamezungumza viongozi waliotangulia. Tuko hapa kuomba nafasi ya urais kwa ndugu yetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye kama rais aliyemaliza muda wake na anatuomba ridhaa kwa miaka mingine mitano. Ndugu zangu, daktari huyu ameonyesha mambo makubwa kwa miaka minne. Dr. Tulia amesema hapa, lakini niseme moja tu. Ndugu yetu huyu ambaye anataka tumwamini tena, amefanya kazi kubwa sana kwa wakulima, amefanya kazi kubwa sana kwa wafugaji. Tunafahamu bajeti ya kilimo ilikuwa ni bilioni 200, lakini sasa tunazungumzia trilioni 1.3. Wakulima wanapata faida kwa kuwa alitambua asilimia zaidi ya 70 ni ya wakulima wa Tanzania. Ninaomba tumpe nafasi, ninaomba tuchague Mwamengo ndugu yangu. Tumeambiwa ni kijana msomi, ni kijana mwenye maono. Tuko hapa kumwombea nafasi na yeye ninaamini atafanya vizuri. Mwamengo, nimejifunza kitu kwako. Usione wakina Mwakalinga wamekuja, ni kwa sababu ulionyesha siasa za heshima, ndio maana amekuja. Basi usiache kuwatumia, maana wao wana ndugu zao, wana rafiki zao, watuunge mkono na chama kishinde hapa Kyela. Ndugu zangu, ninatambua kuna madiwani wa kutosha. Ninaomba tuwape nafasi ya kuwa madiwani, maana wao wanajua shida za wana Kyela. Watasimama katika halmashauri yetu na watawatesemea, maana kule halmashauri hamwezi kuingia wote, wanaipinda. Tunawatuma vijana wetu, mama zetu wakafanye kazi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa ni ukweni, nisiongee sana nisije nikapigwa faini. Asanteni sana. Sisi.